Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na hii ni tafsiri tufahamu maana pamoja na ishara za kuota ndoto unakunywa chai. Je, itakuwa inaashiria nini ama itakuwa ina maana gani katika mfumo halisia wa maisha pamoja na mfumo wa kiimani? Kutakuwa na nini kinachoendelea? Huwa ni ishara ya kupata mwangaza siku za usoni. Hii ina maana ya kwamba katika mambo yako unayoyafanya yanakwenda kufanikiwa, ama tunasema unakwenda kufanikisha kile kitu ambacho unakifanya na umekuwa ukikitazamia kama lengo lako kuu ya kwamba jambo hili linifikishe eneo fulani. Hivyo njozi kwa wakati huo ikikupitia ya aina hii, basi inakwenda kuwa ni ishara ya matokeo mazuri, ama tunasema kwenda kufanikisha lile jambo ambalo ulikuwa unaliwazia ama unatamani lifike sehemu. Lakini pia huwepo ni ishara ya kuwa na amani, upendo, ushirikiano miongoni mwa watu. Hivyo katika jamii unayoishi nayo ama watu ambao unaishi nao, ni kwamba kuna dalili njema ya kuishi kwa kupendana, kwa kushirikiana katika ishu mbalimbali. Inaweza ikawa ni katika kazi au majukumu ya kila siku ya kifamilia, au kushirikiana katika mambo tofauti tofauti yakiwepo ya kimichezo, ya kiburudani na mifumo mizima ya kimaisha. Kwa hiyo hii inamaanisha ni jinsi gani amani imetawala miongoni mwenu, lakini pia huwa ni ishara ya kuunganishwa kiroho. Hivyo katika maisha yako halisia utakuwa ni mtu ambaye unathamini sana misingi ya kiimani, lakini pia ni mtu ambaye unapenda sana kushiriki katika mambo ya kiimani zaidi. Kwa hiyo umeunganishwa kiroho katika misingi ya kiimani, hivyo utakuwa ni mtu ambaye unafurahia sana mazingira yale ya kiimani zaidi, ama tunasema ni mtu mwenye furaha na kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia huwa ni ishara ya kubadilika kwa mambo katika mfumo wako wa maisha. Hivyo ina maana ya kwamba kuna baadhi ya mambo yatakwenda kubadilika, kuna vitu ambavyo vitaongezeka, lakini kuna baadhi vitapungua, lakini ambavyo vitaongezeka ndo vitakuwa zaidi, huku vinavyoongezeka vikiwa na maana ya kwamba vinakwenda kubadilisha mfumo wako wa maisha na kwenda kuishi maisha ambayo unayatazamia kwa wakati huo. Lakini pia huwa ni ishara ya kujiliwaza, ama tunasema kuvuta taswira ya kumbukumbu ya mambo ambayo yanakuwa aidha yamepita, ama ni mtu ambaye unapenda kurudisha ama kurejesha kumbukumbu za vitu vizuri ambavyo vilikwisha pita, ama tunasema ni mtu mwenye kupenda kuriwaza vitu ambavyo vinakufanya ujisikie vizuri, ama tunasema ujisikie mwanana. Lakini pia huwa ni ishara ya hisia njema. Ina maana katika mfumo wako halisia wa maisha ni kwamba ni mtu ambaye unafikiria, ama tunasema mawazo yako yako katika misingi ya vitu ambavyo tunasema ni chanya katika maisha. Hivyo kimsingi mawazo potofu yanakuwa hayapo, zaidi zaidi unaamini katika jambo ambalo unakuwa ukilifanya. Lakini pia huwa ni ishara ya maisha ya furaha. Katika uhalisia wako wa maisha unaishi katika hali ya furaha, lakini pia ni mtu ambaye unapenda kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pia huwa ni ishara ya kujipenda na kujiweka sawa, lakini pia huwa ni ishara ya kukubali ulicho nacho. Ina maana maisha yako unaishi katika hali ya uhalisia, ni mtu ambaye hupendi kufake ama tunasema kuishi maisha ya maigizo. Lakini pia huwa ni ishara ya kwamba wewe ni kipenzi cha wengi, yaani unapendwa na watu wengi tofauti tofauti katika jamii na kushirikiana nao vyema katika mambo tofauti tofauti. Hivyo ukiwa na matatizo ama tunasema ukiwa na changamoto yoyote, wanakuwa radhi wao kukusaidia. Lakini hivyo hivyo pia na wewe wakiwa na changamoto, basi unakuwa radhi kuwasaidia. Nikushukuru sana kwa time yako, niseme asante. Usisahau kubinya subscribe button kama bado, na tukutane katika tafsiri nyingine.